Wewe ambaye kesho utakuja kukaa hapa ukawa unashuhudia mashindano, utakutana na juisi, biskuti na maji. Moja katika vitu ambavyo nimevishuhudia ndani ya uwanja huu wa Benjamin Mkapa ni kila ambacho kimenistajabisha, na inaweza ikawa ni mara ya kwanza kabisa nimeona kila kiti katika viti, maelfu ya viti vilivyopo ndani ya uwanja huu wa Benjamin Mkapa, kila kiti kimoja kina maji, biskuti na alkadhalika. Nikataka kufahamu nini zaidi kipo ndani ya kila kiti kuwepo na maji. Juhudi zikanifikisha kwa mmoja ambaye atatupatia majibu ya swali hili ambayo mimi ninajiuliza. Mwalimu, salamu alaykum jamani. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema kaka?
Alhamdulillah.
Heri.
Khairi kabisa.
Bwana, hebu wajuze watazamaji wetu unaitwa nani na una nafasi gani pengine katika uwanja huu kwa hivi sasa, lakini tukilenga zaidi katika mashindano ya Qur'ani tukufu kwa ngazi ya dunia kwa upande wa wasichana, maana tunakuona katika maandalizi ya mwisho mwisho kabisa, upo ndani ya uwanja huu na hivi sasa ikiwa ni saa 12 na dakika zake.
Alhamdulillah. Mimi naitwa Ibrahim Wasome. Ni mmoja wa wadau wakubwa wa Bakhresa. Mimi kama mdau wa Bakhresa, lakini pia ni mdau mkubwa wa vitu vya kheri.
Tunakuona sana afu ni wajina.
Alhamdulillah. Kwa hiyo kama sisi Bakhresa tunapenda mambo ya kheri, na binafsi napenda kheri. Kwa hiyo tuko hapa katika kuhakikisha wale watu wataokuja kesho kufuatilia mashindano haya makubwa ya Quran, basi watakuwa wanapata kuonja bidhaa za Said Salim Bakhresa. Kwa hiyo katika kila kiti ambacho kipo hapa Taifa kitakuwa kina juice yetu, kitakuwa kina biskuti yetu na kitakuwa kina maji. Kila kiti.
Kila kiti kimoja.
Kila kiti kimoja. Viti 60,000 vyote tumeweka.
Bwana, utaifilishi Said Salum Bakhresa full.
Kwa kila mtu hapana, wallahi hapana, ni mambo ya kheri. Kwa hiyo wewe unayekuja usiwaze kiu, usiwaze sijui bana njaa. Si unajua ukiwa na njaa ukipata biskuti na juisi unashiba.
Naam, naam.
Na ukiwa na kiu ukipata maji unakata kiu.
Safi kabisa.
Wewe uje usikilize Qur'ani tukufu.
Unakata kiu.
Ni siku adhimu kabisa, ni wakati ambao Watanzania tumepata nafasi ambayo hii nafasi ni ya kihistoria. Kwa hiyo mimi na wewe tushiriki kuwa katika eneo hili la kihistoria.
Hili limenistaajabisha sana. Unakumbuka ilishawahi kutokea uwanja wa Benjamin Mkapa kila kiti kikaa kina maji, biskuti na juisi?
Hii ndio ile kauli ya Mufti anasema tubadilike, tuache mazoea.
Tuache mazoea.
Kwa hiyo naona ndo mabadiliko yenyewe.
Mashallah.
Waislamu tunajua kwamba Uislamu ni dini bora. Uislamu unatufundisha kupendana. Uislamu unatufundisha maisha. Kwa hiyo ukiufuatisha Uislamu utajua jinsi ya kuishi. Kwa hiyo naona haya mambo mazuri yanatakiwa Waislamu ndio tuyaanzishe. Kwa hiyo Watanzania, mtaokuja uwanja wa Taifa kesho mwai mapema. Ombi langu tu kwamba ukikaa kwenye kiti chako chukua ya kwako. Maana yake kuna mwingine anaweza akakuta mtu ajaja pembeni akataka kuchukua naye pembeni.
Mapema kabisa. Akachukua.
Kwa hiyo mimi naomba nikusii, ukifika kwenye kiti utakuta kiti chako kina maji, biskuti na juisi. Kiti cha kushoto pia kitakuwa kina maji, biskuti na juisi na chakulia kwako. Sasa usije tena vyote unavyoviona vyote, jaribu kupitia kila kitu, kila kitu, kila kitu.
Viti vyote hivi shekhe? Mimi nimezunguka wakati nimefika hapa naangalia maandalizi, kila kiti naona, nikasema labda ni hapa VIP, nikazunguka kule.
Vingine tayari vishakamilika na vingine hapana, hapana, kote kote uwanja mzima huu. Tuwaombe tu wa Tanzania, ukija chukua ya kwako, manake mwingine anaweza akataka kuchukua ya kulia na ya kushoto.
Wale wazaramu wenzangu na mimi wale tuweke nia kwanza ya mashindano khidma tuweke kabisa
Na wewe Khidma, tumia fursa hii sasa kuwaelimisha Watanzania, jamani, kesho tukija, jamani mnaoangalia Khidma, kesho mkija uwanjani kila kiti kitakuwa kina maji, biskuti na juisi kutoka Bakhresa, bidhaa za Bakhresa.
kutoka
Lakini wewe chukua ya kwako. Ukitaka kununua njoo Magomeni Ice Cream pale. Utakuja Magomeni Ice Cream utanunua, ila kwa kesho chukua ya kwako tu.
ya kwako tu. Asante sana bwana. Kuna mtu kadhamini katia hela yake ni bure,
Hiyo sasa mambo unajua hizi mambo ya kulia kushoto isione ni kitu hicho nao tusikizungumzie. Lakini kikubwa ni kwamba watu wakija hapa watahakikisha kwamba wanapata maji, biskuti na juisi. Na wewe kila kiti.
kila kiti.
Na wewe utakaa kwenye kiti, Chukua ya kwenye kiti chako, cha kulia acha, cha kushoto acha.
Toto ridhika na chako.
Na cha kwako, kwa sababu tushapanga kabisa. Sasa mwingine anaweza akaja akachukua labda za 64 ikawa mtihani. Kwa hiyo naomba mtie nguvu hapo.
Asante sana. Bwana, mimi nakushukuru sana. Kwa hiyo wadau na watazamaji ambao mnatuangalia kupitia Khidma TV, ni wasaa wenu kuhakikisha kwamba kesho saa 12 asubuhi uko hapa. Yamesalia masaa peke yake. Unaweza tukasema kesho, lakini ni masaa peke yake ndio yamesalia kwa ajili ya kuhakikisha kesho inafika tarehe 31 ambapo uwanja huu wa Benjamin Mkapa kutakuwa kuna tukio kubwa kabisa la mashindano ya Qur'ani tukufu kwa ngazi ya dunia nzima, lakini ni kwa wasichana pekee. Jambo kubwa na la ajabu ambalo tumekutana nalo ni kwamba kila kiti uwanja huu unabeba karibia watu 60,000. Kwa maana yake viti 60,000, kila kiti kina juisi ya Azam, tena ile bwana hii watu waone kabisa, si mchezo.
Maji African Azam. Hii unaweza ukaionja ili watu waone kabisa kwamba hivi vitu sio mchezo.
Mtu anakosaje kwa mfano?
Unakosa vipi kwenye vitu vya kheri kama hivi? Uje. Hii baraka kubwa. Ndio unaifungua mwenyewe namna hiyo.
Haijafunguliwa kabisa, yeye ndo anakuja kuitoboa kama hivi.
Raha mustarehe.
Namna hii
Huku unapata Qur'an, huku unaburudika.
huku unaburudika. Alafu swala lenyewe ni kuanzia saa 12 mpaka saa 6, saa 7.
Muda mchache sana.
Maana yake unaweza ukaanza taratibu huku unasema Allahumma salli wa sallim ala nabiyina, kimoja maji.
Unamswalia Mtume, Allahumma salli sallam.
Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri kuhakikisha kwamba kila kiti kinakuwa na juisi, maji na soda kwa ajili ya wale ambao watakuja kushuhudia kesho mashindano ya Qur'ani tukufu kwa upande wa wasichana kwa ngazi ya dunia nzima. Una wito gani kwa jamii na wadau kwa ujumla kuhakikisha kwamba wanaunga mkono katika kutumia bidhaa hizi za Azam, lakini alikadhalika bila kuisahau Magomeni Ice Cream?
Furaha kubwa kama unavyojua bidhaa za Said Salim Bakhresa, moja ya strength yake ni kwamba zinatengenezwa katika ubora wa hali ya juu kabisa. Kwa hiyo Mtanzania, ukiachia tu hizi ni product za Mtanzania mwenzenu, ni kwamba ni product ambazo zipo kwenye ubora wa juu sana. Kwa hiyo ukitaka kutumia bidhaa yoyote, maji, juice, soda, unga, hata ukitaka kukaa sebule yako ipendeze, basi wewe chapa yako ni Azam. Kwa Dar es Salaam usipate tabu, njoo Magomeni Ice Cream. Wakazi wa Mbagala tupo Chamazi pale, njoo utapata kuzipata bidhaa kwa uhakika na kwa wepesi zaidi. Kwa hiyo tuendelee kutumia bidhaa pendwa kabisa za Bakhresa.
Bwana, kushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana. Mtazamaji, kila siti katika viti maelfu ya vilivyopo ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, kila kimoja kina biskuti, kina maji na alkadhalika, kuna juisi. Hakikisha unafika mapema kabisa kesho kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unajichukulia juisi yako na maji yako na biskuti kutoka katika kampuni mama kabisa ya Said Salim Bakhresa. Unakosaje kwa mfano huku unaisikiliza Qur'ani na huku unapata juisi? Mimi nitachokifanya hivi sasa, licha ya maandalizi yote, nitapanda kwenye majukwaa haya na kukuonyesha kila kiti ambacho kina juisi. Mtazamaji, uwanja wa Benjamin Mkapa una viti zaidi ya 60,000. Kama unavyoweza kuona hapa, kila kiti kimoja kina juisi, kina biskuti, kina maji. Hii yote ni kwa ajili ya wewe ambaye kesho panapo majaliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unakuja kushuhudia mashindano makubwa kabisa ya Qur'ani tukufu kwa ngazi ya wanawake, lakini kwa level ya dunia nzima. Wanawake mataifa mbalimbali mbali kote duniani watakuwa hapa wakisoma Qur'ani tukufu. Kampuni hii mama kabisa ya Azam ama Saidi Salum Bakhresa wameamua katika viti vyote vilivyopo ndani ya uwanja huu wa Benjamin Mkapa kuweka biskuti, maji na juisi. Unaweza ukasema pengine ni kwa sababu ni VIP peke yake. Hapana, hebu nikuonyeshe mpaka viti vya huku namna ambavyo jambo hili limekuwa na baraka ndani yake na kheri ndani yake. Na tumejaribu kufanya mahojiano Na Bwana Ibrahim ambaye amelisimamia jambo hili akiwa ni miongoni mwa wadau kutoka katika kampuni mama Saidi Salum Bakhresa, lakini yeye unaweza ukampata pale Magomeni Ice Cream. Amesema ya kwamba haiwezi kampuni hii mama kabisa kufilisika kwa sababu wameamua kusapoti jambo la kheri. Lakini ukiangalia kwa jicho la kawaida la haraka haraka unaweza ukasema kampuni inaweza ikafilisika kwa sababu kila kiti kimoja katika maelfu ya viti vilivyopo ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa kina maji, juisi na soda. Hebu tazama viti vyote ambapo vipo ambavyo vinapatikana ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, na kila kiti kina juisi, maji na soda. Hii yote ni kwa ajili ya kwako wewe mtazamaji kwa ajili ya kwako wewe ambaye kesho panapo majaliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakuja kuyashuhudia mashindano haya ya Qur'ani tukufu kwa upande wa wasichana. Naweza nikapata neno moja hapa kutoka kwa ndugu yetu. Asalamu alaykum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wangu vipi hali yako?
Alhamdulillah.
Bwana, hebu tujuze jina lako.
Mimi naitwa Muhammad Yahya Msitu.
Muhammad Yahya. Kampuni ya Said Salum Bakhresa wameamua katika viti vyote vilivyopo ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, kila kiti kimoja kinakuwa na juisi, maji na biskuti. Tunaona wewe ni katika wale ambao unawasimamia vijana kuhakikisha vitu vinatendeka. Ni kwa namna gani hili jambo lipo?
Sahihi kabisa, liko sahihi kabisa, na mimi ndio tumekuja na Ibrahim, tumekuja wote tunahakikisha kila kitu kinachotakiwa kwenye kiti kikae.
Mashaallah.
Hapo unakuta kuna juisi, maji na biskuti. Kwa hiyo kila kitu, kila kwenye siti tunataka vitu hivyo viwepo kwa viti vyote vya 60,000 vilivyokuwepo ndani ya uwanja.
Kwa manake wewe uko hapa kwa ajili ya kuhakikisha hicho kinafanyika.
Kinafanyika, swadakta.
Bana, kampuni haitofilisika
Haiwezi kufilisika, haiwezi kufilisika.
kabisa.
Haifilisiki kabisa, ni kitu kidogo sana.
Mashallah.
Imani tu, ni moyo tu wa kutoa, ni kitu kidogo sana.
Ni moyo tu wa kutoa.
Ni kitu kidogo sana.
Mashallah. Bwana, tunaona maelfu ya viti haya na kila kiti tayari kina.
Kina maji, juisi na biskuti.
Namwambie nini yule ambaye yuko nyumbani na anajiandaa kesho kuja katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kushuhudia mashindano hayo ya Qur'ani tukufu kwa upande wa wasichana, na pengine kuna yule ambaye alikuwa ana hata fikra ya kutaka kuja, unamwambia nini?
Aje, hili ni jambo jema hasa katika imani yetu sisi waumini wa Kiislamu. Hili ni jambo zuri, jambo jema, na kwa mara ya kwanza katika nchi yetu inafanyika mashindano makubwa ya Qur'ani kwa wanawake. Hii ni kwa mara ya kwanza. Kwa wanaume tushazoea. Kwa hiyo ni jambo jema, aje.
Naam, naam.
Akisikia kiu atapata maji, akisikia kidogo kiu juisi, biskuti kidogo, na Mungu atampa fadhila.
Mashallah.
Hili ni jambo jema bwana.
Kushukuru sana.
Asante bwana, shukrani sana sana.
Asante. Asante. Mtazamaji, hadi kufikia hapa katika ngo hii ya maandalizi ya mwisho ambayo inaendelea kufanyika hapa, ambayo tumeshuhudia jambo la kwa mara ya kwanza kabisa katika viti 60,000 vilivyopo ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, viti vyote mpaka kule, na tumeweza kushuhudia maji, juisi na biskuti vipo. Hadi kufikia hapa katika ngwe hii, kwa upande wa kuangazia kila ambacho kimetustajabisha, hususan hiki ambacho tumekishuhudia, ambapo wewe ambaye kesho utakuja kukaa hapa ukawa unashuhudia mashindano utakutana na juisi, biskuti na maji. Unakosaje kufika ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa kesho panapo majaliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na hili limewezeshwa na Said Salum Bakhresa, maarufu kabisa kampuni za ya Azam. Jitahidi kesho uwe ni miongoni mwa wale ambao watakuja kushuhudia kheri ya mashindano haya makubwa kabisa ya Qur'ani tukufu kwa upande wa wasichana, lakini ukipata kinywaji cha maji na juisi kutoka Azam pamoja na biskuti.